Kwanza kwenye mpira kuna kupanda na kushuka. Young Africans haikuanza vizuri sana licha ya kuwa ilikuwa inakusanya alama tatu. Lakini hapo katikati ikaanguka na kuweza kufungwa. Sasa imerejea na kuendeleza kutembeza vichapo. Ni jambo la kawaida sana kwa Young Africans, lakini hii ndio maana halisi ya kuwa na class. Yaani class kupotea ni ngumu sana. Licha kuwa fomu kuna muda inaweza kashuka na kupanda, ndicho ambacho kiliwakuta Young Africans. Na kwa hiki ambacho kinachoendelea cha kuweza kuwa na idadi kubwa ya mabao ni kutokana na ubora wa Young Africans waliokuwa nao. Kwa hiyo natumai tu kwamba huu mwendelezo wa kushinda nyingi utaendelea na si hapa, na ndio maana hata mwanzo nikaweka wazi kwamba ninaona Young Africans kwenda kuendeleza kile ambacho walikifanya mwezi Disemba. Sasa kwa hiki ambacho kimefanyika, huu ndio wakati wa kocha Ramovic Side kuzungumza na vyombo vya habari. Katika mechi ya leo hajapata intensity kwa mpira mbovu ambao Kagera Sugar ameucheza kwa siku ya leo. Natamani kuona akisema intensity haijaonekana, asifurahie kushinda tu. Sawa, akiondoshwa na mashindano makubwa anasema hakuna intensity. Natamani kuona hii leo kwa mpira mbovu ambao Kagera Sugar wamecheza, atoke hadharani na kusema haya. Ni kweli ubora wa Yanga ni mkubwa kuliko Kagera Sugar, lakini je, unakwenda kukutana na Kagera Sugar ambayo inacheza kwa mpango mkakati upi wa kusaka alama tatu muhimu? Kagera imecheza chini ya kiwango na si kwa bahati mbaya, kutokana na ubovu wa wachezaji wao au quality ndogo kupitiliza. Lete swali lingine.
Up and down ambazo umezizungumzia hivi sasa, Young Africans kama imejipata, yupo kileleni mwa msimamo wa ligi, pengine ndo tunaweza kushuhudia namna ambavyo anauendea ubingwa wake wa msimu uliopita.
Bado Young Africans inaipa nafasi kubwa ya kuweza kutoa ubingwa msimu huu, hilo halina ubishi kwa performance ambayo wako nayo kwa hivi sasa. Lakini wenye maamuzi ya kusema Young Africans ibaki kileleni, si ndio, au iongoze ligi kama post ya status ni Simba Sports Club katika kuweza kushinda mechi yao dhidi ya Tabora United, kwa sababu kama Simba ikishinda maana Young Africans itashuka chini kwa nafasi ya pili licha kuwa inaongoza kwa magoli. Yes.
Prince Mpumelelo Dube kiwango chake umeendelea kukiona namna ambavyo kilivyokuwa awali, ama Young Africans anavyojipata naye anajipata?
Prince Dube anabebwa na ubora wa Young Africans, ni mshambuliaji wa kawaida sana katika ligi ya Tanzania.
Bado umesimamia msimamo wako,
Hakudeserve kuwepo Young Africans. Yes, nilisema Dube ili awe striker kweli, chuma cha Mjerumani ni mwelewe, aipeleke Young Africans robo finali. Ameipeleka? Hakuna. Na hata katika mechi ya leo kila mmoja alikuwa na maki kile ambacho anachokifanya Dube. Ni mshambuliaji wa kawaida sana, na aliyempeleka Dube pengine anafaidi 10%, lakini ni mshambuliaji wa kawaida sana ambaye hakupaswa kabisa, kwa sababu unaona ni mshambuliaji ambaye opponent anacheza kwa uhuru.
hakupaswa kuja Young Africans.
Kwa sababu gani? Kulingana na ubora wa mchezaji au daraja ambalo yuko Dube. Sawa, ni mshambuliaji wa kawaida sana. Leo amekosa goli ngapi? Tazama hata namna ambavyo anavyocheza, anakuonyesha kabisa kwamba huyu hamna kitu. Dube ukimwangalia ni mshambuliaji wa kawaida sana. Sawa, huyu anaitwa Christian Leonel Ateba mmoja sana, Dube 20.
Yaani Ateba mmoja unapata Dube.
Dube 20. Amini ninachokwambia.
Chuma imekuwa tofauti katika msimu huu. Stephane Aziz Ki amekuwa anatoka na ulioni pengo lake, lakini msimu wa nyuma Stephane Aziz Ki alikuwa akitoka Yanga inakuwa dhaifu hali.
Yeah.
Pengine msimu huu Stefan ameshuka,
Kwanza ni ubora wa Young Africans. Timu ambayo unaweza ukahangaika kupambania namba nchi hii ni Yanga. Sawa, na ndio maana hata kama akitoka yeye hakuna pengo, kwa sababu ambao wako wanaweza kufanya kile ambacho amekuwa nacho yeye. Kwa sika na kwamba yeye ni mbovu au Young Africans ni mbovu, hapana. Timu ya kugombania namba nchi hii ni moja tu, ni Young Africans. Leo hii Azizi akienda Simba uhakika namba. Unabisha?
atoki.
Chama akienda Simba uhakika namba anayo. Licha kuwa wana kikosi bora ambacho ni finyu, si ndio? Lakini kwa hiki kinachoonekana msimu huu, yes, kiuhalisia kuna kitu fulani ambacho kimepungua kwa Azizi, lakini haimaanishi kwamba ni mchezaji wa kawaida. Tazama kazi yake kubwa ambayo anaifanya. Licha kuwa kuna wakati unaona shaba yake tofauti na msimu uliopita, lakini haimaanishi kwamba amedrop kupitiliza. Hapana.
Dakika 35 zimemtosha Maxi Mpia Nzengeli kuwa mchezaji bora wa mechi. Hii imekaaje? Ni ubora wa alichokifanya ama pengine kuna shida hapa?
Sijajua kamati ya uteuzi kwenye hili jambo imeangalia nini, lakini mmoja kati ya mtu ambaye amenivutia mimi ni Khalid Aucho. Yes, alideserve kuwa ni man of the match kwenye hii game. Ni mmoja kati ya mchezaji bora sana ndani ya Young Africans. Na hata yeye kuandika kwamba hakuna kama yeye, mimi naungana naye. Kiungo bora ambaye mwenye uwezo wa kufikiri haraka, ukimpa mpira aupeleke wapi, Ni Dr. Khalid Aucho. Sijajua ameangalia nini au kwa sababu amesababisha penalty pengine, lakini kiuhalisia mchezaji ambaye ameifanya leo hii Kagera Sugar kucheza kizembe katika, yani kucheza hovyo zaidi kwenye eneo lao ni Dr. Khalid Aucho. Ukimpa mpira on time anajua apeleke wapi. Sijajua ameangalia nini, lakini mimi kama Ambokile nampa Dr. Khalid Aucho kuwa man of the match. Ali deserve hii leo.
Israel Patrick Mwenda baada ya sajili ndogo kameshapata mchezo wake wa kwanza hapa.
Yeah.
Umemtizama, ulisema sajili mbovu, miongoni mwa sajili mbovu Young Africans walizozifanya. Umeuona ubovu wake ama anaendelea kukudhihirishia kwamba yeye sio mbovu?
Bado ni mchezaji wa kawaida, lakini anaweza kaisaidia Young Africans katika mashindano ya ndani. Young Africans kuna mahali ambako imejiweka katika level ya Afrika, na ndio maana kitendo cha kuvurunda kwenye usajili wao ndio maana hawakufanikiwa kufanya vizuri katika mashindano ya Kafu. Na niweke tu wazi, Ramovic asiwape wanachama na washabiki wa Young Africans changamoto ya afya ya akili ya kuwa na msongo wa mawazo kwenye mechi za kawaida. Sikuona logic hii leo ya kumfanya Israel Patrick Mwenda kucheza winga. Ugumu wa kipindi cha kwanza Ramovic ameutaka yeye mwenyewe. Hii mechi ilikuwa inamaliza mapema sana. Yamkini Young Africans leo imeshinda goli 4, pengine ingeshinda hata 8. Sikuona kwa sababu ukiangalia style ya Kagera Sugar, wao wanataka wacheze mpira. Young Africans ina wachezaji ambao wana uwezo bora wa kucheza mpira na kutengeneza nafasi. Unakwenda kuanza na Israel Patrick Mwenda akacheze kama winga. Akili yake alikuwa kwamba aongeze idadi ya wachezaji ambao asilia wenye uwezo wa kukaba, hasa kimaisha winga mtu kama Israel Patrick Mwenda. Lakini binafsi niliona kabisa kwamba kocha hakudeserve kuanza na Israel Patrick Mwenda katika dakika zote. Kwenye game reading lazima angeangalia Kagera Sugar inachezaje. Kama wanacheza kwa kufunguka, una watu sahihi wa kuweza kupatia matokeo on time. Lazima angeingia na watu wengine, angefanya mabadiliko mapema kabisa. Yanga kipindi cha kwanza alikuwa anadeserve kuweza kuscore goli hata 3, lakini kashangaa sasa Ramovic asiwape washabiki wa Yanga changamoto ya afya ya akili kwenye mechi za kawaida kama hizi.
Shadrack Isaka Boka kwa kumalizia, pengine bado amekuwa kigugumizi.
Yes, bado Young Africans amemkosa mtu kama Lomalisa. Anakupa kitu kwa maana kwamba speed, lakini improvement, I mean kwamba ubunifu wake kwenye touch yake ya mwisho ndiko ambako kuna changamoto. Ni bingwa wa kukimbia, lakini nafasi yake si kubwa sana kuifanya Yanga kupitia yeye watengeneze chance. Kumbuka namna ambavyo cross zake zote anazozipiga mara nyingi opponent wanaziwini. Kwa nini? Ni maarifa yake, ni tofauti kabisa. Lomalisa 1, Shadrack Kiboka 6.
Na Solo Mwinchui alitoa penati dhidi ya Tabora, Aziz Ki akakosa. Ndio hivyo hivyo ametoa penati, Aziz Ki amekosa. Ni kama specialist wake kwenye mipira ya kutenga hivi Aziz Ki unapungua.
Yeah. Havihusiani hata kidogo. Ukiona kuna mtu anazungumza ujinga kama huu, hakuna kitu kama hicho. Sawa, penati ni maandalizi, wapi upige, inatokea. Na Azizi kukosa penati sio mchezaji wa kwanza duniani, si ndio? Ronaldo kakosa penati, Messi kakosa penati, kwa nini Azizi? Kwa hiyo tusitake kunasibisha vitu vya ovyo katika soka la Tanzania. Hakuna chochote kinachoendelea kati ya Mwinchui pamoja na Azizi, hapana. Ni Azizi alishindwa kuwa na umakini, lakini ni muda wa kumpongeza pia hata golikipa Chalamanda katika kile ambacho ameweza kukifanya. Hizi ndizo ambazo changamoto tunazitaka kila siku, lakini kuoanisha upuzi kama huu, mimi siunge hoja mkono hoja kama hiyo. Ni kile kinachozungumzwa. Mfano kwa hivi sasa wengi wana criticize negative sana uwenyekiti wa ACC kwa Engineer Hersi Said, si ndio? Na hii imeenda mbali zaidi, watu ambao mnaowaamini wako tayari wapotoshe umma, si ndio?
Kumbe wanaupotosha sasa.
Wanapotosha umma, si ndio? Yaani unaona kama kuna kinafasi fulani ambacho cha upendeleo fulani, ni mambo ya ovyo. Huu ni muda sasa wa kuangalia kama mwenyekiti anakwenda kufanya nini. Yule haiwakilishi Yanga peke yake. Engineer kwenye uwenyekiti wa vilabu barani Afrika anayewakilisha mpaka Simba, ila watu hawajui tu kwa sababu ya mahaba na ufia timu wa kijinga,
Ambokile, huu ni mjadala mkubwa, tutakutana siku nyingine.
wala hakuna shida.